Story. Habari zenu, ni mimi tena Shena ambaye ni dating assistant na pia ni life coach, na leo tuko kwenye kipindi chenu pendwa cha Oda Real Love Story. Leo niko na mgeni anaitwa Jen na nitampatia muda yeye pia aweze kujitambulisha, aweze kutuambia ni nani, yuko wapi, anafanya nini, na baada ya hapo tutaendelea na maswali yetu kama kawaida ilivyo ada yetu. Wewe cha muhimu tu tegesha masikio, tegesha akili yako vizuri, kwa sababu kuna mengi ya kujifunza kupitia Jen. Na mimi jamani, naleta watu ambao sio wachoyo wa elimu, na hivyo tu, yani wewe tu kuwa tayari tu kujifunza. Karibu sana Jen.
Asante sana.
Ehe, naomba uwaambie watazamaji wetu wewe ni nani, uko wapi?
Okay, kwa majina naitwa Jennifer Yabes Eliakim, ila kwa sasa naitwa Jennifer Ceres kwa kuwa niko kwenye ndoa.
Ehe.
Ni Mtanzania mwenzenu pia.
Okay, sawa sawa, asante sana Jen. Na jamani wapenzi, kwa yule ambaye ni mgeni hapa, basi usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na mambo mazuri. Kama nilivyosema, tuko na Jen na ameshajitambulisha. Jen, wewe umeolewa na Marekani.
Yeah, ndiyo kweli nimeolewa.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Ni muda gani sasa mmefunga ndoa?
Tumefunga sasa hivi tunaelekea kama ni mwaka mmoja na
Okay, hongera sana.
asante sana.
Ehe, mlikutana wapi na mume wako?
Of course mimi na mume wangu tulikutana kwenye mitandao hii ya date apps ndo tumekutana na mume wangu.
Ehe. Ili kwanza ulizijulia wapi dating sites, dating apps?
Dating sites nilijulia kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda sana mitandao. Kwa nikawa natafuta kitu ambacho kinaweza kikanifanya nipate kitu bora zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa siku hiyo nikawa naangalia hizi date app na nikaandika, nikakutana na date app inaitwa Bump International Date App.
Mhm.
Alafu nikakutana na hizi hookup nini, nikaona ngoja nichukue zote niangalie wapi nitapata kitu nitakachokitaka.
Mhm.
Weka nikaandika mimi nahitaji ndoa, sihitaji kuchati au kunini kufanya kitu kwa mapenzi.
Mhm.
Unajua kuna watu wengi wanafanya mapenzi kwa njia ya simu, kwa sikutaka hicho.
Mhm.
Basi at the end of the day nikaja kupata mtu.
Mhm.
Huyo mtu ndo alinifanya nimepata mume wangu, kwa sababu mtu alinipa changamoto kubwa sana. Hiyo tutakuja tutaielezea. Kwa naweza nikasema tu ndio nilipokutana na mume wangu, tulipojuana, tukatoana pale, lakini haikuwa rahisi mimi kumpatia namba yangu ya simu, nilikuwa naogopa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukawa nimekutana na vitu vya ajabu vingi sana kwenye hiyo date site.
Mhm.
Yeah, so ndio hivyo ndio nilipokutana na mume wangu.
Okay, sawa. Na kama hutojali lakini unaweza kutuambia huyo mwingine aliyekupeleka kwenye wakati mgumu mpaka ukakutana na mume wako. Unaweza kutupa tu ka story kidogo tu.
Yeah, nitawaambia. Huyo mwingine nilipompata nilijua nimepata mtu sahihi wa maisha yangu. Lakini ilikuwa ndivyo sivyo.
Mhm.
Muda mwingi alikuwa anataka tuoneshane hizi mwili, tufanye mapenzi online, nifanye naye, anatoa maumbile yake, sehemu zake za siri, anajichua pale, anamaliza, anakwambia achama mdomo, yani afanye kama anatoa zile mbegu.
Mhm.
Mimi kama kipindi cha mwanzoni nikaona it's fine, kwa sababu nataka mzungu. Mimi nilikuwa na shida yangu before, nataka mzungu, ngoja nivumilie. Sasa nikaona hichi kitu kinakuwa kinaenda kinakuwa serious, yani akibadiliki, ni vile vile tu, anakuonyesha tu zile mbegu, anakwambia, afa anakwambia, je, mimi nisipofanya hivi nitaamini vipi? Mimi nataka nije Tanzania, nije kuwa nawe, inabidi nifanye hivi ili niamini kama wewe uko serious na mimi, ndio maana nafanya hivi.
Mhm.
Nikaona it's fine, basi tuendelee hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku alikuja kunidisappoint baada ya kuona alinipa hela, alikuwa ananipa pesa Bongo Zambia, alikuwa ananitumia pesa, nikamwambia mara mwisho kwamba ninataka pesa ya kwenda kufanya process, alikuwa ni Mjerumani, za kufanya process za kupata visa kwenda Ujerumani.
Mhm.
Akaniambia ni sawa, nitakupa hela. Asubuhi yake nilijiandaa mwenyewe niende zangu kwa ubalozi wa Ujerumani. Nikafika naambia basi nitumie hiyo pesa. Kipindi kile nilikuwa sijui World Limit, nilikuwa natumia katika Western Union. Inabidi akishanitumia niende nikatoe kule, alafu ndo nianze kufanya mambo yangu. Akaniambia nakutumia, akanitumia, wewe amini, alinitumia euro 80.
Ya kawaida sana, uongo dhambi.
Mhm.
Lakini kwa Tanzania kwa maisha ni magumu, ni nyingi.
Mhm.
Akanipa, alivyonipa akaniambia hiyo nakugea utafanyia process, hizo process ukimaliza hiyo hiyo ndo utakaotumia kupa pesa ya tiketi ya ndege. Ndo nikagundua huyu mwanaume hana malengo na mimi, ngoja niende mpaka mwisho wake nione. Kweli mimi ile pesa nilopewa nilishtuka, nikasema siendi kufanya hiyo process kwanza niangalie, sije nikaenda sehemu nikateseka, mwisho wa siku nikaje nikakuwa na vitu vya ajabu. Nikaweka ile hela, nikamtumia message kama baada ya siku 4, nikamwambia nimepata visa, nitumie tiketi ya ndege. Unajua alinijibu nini? Aliniambia hivi, mimi sina hela ya tiketi ya ndege, wewe fanya unachojua wewe upate tiketi ya ndege uje Ujerumani.
Mhm. Na hiyo visa muda wote huu alikuwa amekutumia documents za wewe kupata visa au basi tu? Ni hela tu.
Alinitumia tu document zile, kwa sababu to be honest, yeye ni mtu ambaye alinifanya mimi ni nini nipate passport. Yeye alinisaidia, alinitumia zile document zake nini kila kitu. Sasa kwenye masuala ya visa aliniambia we nenda tu balozini huko huko, nenda utasaidiwa kila kitu. Na mimi nilikuwa mjinga, sijui kitu, kwa sababu na shida ya mzungu, mimi nikaa naendaenda tu.
Aisee, pole, pole sana lakini pia hongera sana kwa kuvuka kwenye hilo. Ehe, manake kweli kuna watu wanafikiria kwamba mi kikubwa tu nipate mzungu, mtu yuko tayari kufanya chochote kutoa utu wake aliyakuwa tu kwamba mimi ninachotaka nataka mzungu, nataka nifike Ulaya. Jamani, tena na hawa waomba picha za utupu sijui nini, wako tayari kukutumia hadi pesa, kwa sababu yeye anamaliza mambo yake, anafanya anaridhika mambo yake pale, ni starehe yake ile. Kwa hiyo utakuwa unatumika kila siku. Na nafurahi kwamba umeweza kuja hapa kuweza kuzungumza kwa uwazi na vijana wengi waweze kuelimika juu ya hili, kwa sababu ni wengi wanakutana na mambo kama haya na wanashindwa namna ya kuyahandle. Lakini pia hongera sana kwa kuweza kulivuka hilo na kufahamu thamani yako iko wapi, na ili ukifika mbele kumtafuta Mr. Right uweje, sorry. Hongera sana Jen, hongera sana.
Yeah. Asante sana, asante sana.
Okay, kwa baada ya hapo ndo ukaamua sasa mimi huyu mtu simuhitaji tena.
Yeah, niliambiwa uongo dhambi, nilimkataa nikasema hizi dates hapo hizi zinakuwa zina watu ambao hawaeleweki. Nikataa, nimekasirika kabisa kwa sababu mwanaume wa Kiafrika nilikuwa nishasema sitaki, kutokana kuna vitu vilinikuta, nikaachana naye.
Mm.
Mungu wangu, Mungu amsaidie kwa kweli. Mzungu anafuga kuku before sasa hiyo nimekutana sana na watu baada ya kufika sasa kwa mume wangu.
Mhm.
Anafuga kuku, yuko alisema yuko Texas Marekani.
Mhm.
Nilivyosikia neno Marekani, nilishukuru Mungu nikasema huyu huyu ndio visa yangu, huyu huyu ndio atakuwa wa kwangu. Basi akacheti na mimi yule Marekani, akanipa namba yake ya simu, tuambia tutoke tutafutane WhatsApp.
Mhm.
Mimi niliondoka direct kuja WhatsApp, nilikuwa wa kwanza kumtafuta, japo tulikuwa kila mtu ana namba yake, sababu nimeshapata mtu wa Marekani. Yule baba akanipigia video call, nilikuwa nataka sasa nimuone vizuri.
Mhm.
My dear, mtu analala ile kitendo cha kusema hello hello, anainuka huku nyuma. Niliishiwa pozi kwanza, nikasema ni mzungu nataka, lakini mzungu gani huyo analala na makuku? Ni nini hichi? Akarudi aniulize, akaniuliza vipi, umekuwa ulipata mshangao? Ikabidi nijifanye sijashangaa. Hapana, hapana, mbona huku Tanzania kuku wapo, tunawapenda, tunakaa nao, tunalala nao kama wewe. Ili mradi nimkatisha asiondoke, sababu nataka mzungu. Akaambia, oh, unapenda kuku wewe? Akaanza kuonyesha kuku wake. Ah, sijui nani. Nacheka tu naitika, I like, I like. Najichekesha kwa sababu na shida ya mzungu unajua.
Mhm.
Akaniambia kitu gani chengine unapenda? Nikamwambia mimi napenda wanyama wote, mimi nawapenda, napenda wote wanyama. Ndo nilipojiroga dadangu Shena, nilijiroga. Akaanza kunionyesha farasi, kapanda kwenye farasi kama cowboy, kaeka kamera yake ya simu, ananiambia, anaruka okay, hivyo, you see, you see this, you see? Nikamwambia nimeona, nimependa, mimi farasi wako mzuri. Akaniambia hiyo kidogo, sina farasi tu peke yake, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nikamwambia nionyeshe, utakuwa surprise, utakubali? Nikamwambia nitakubali, we nionyeshe tu, kwa sababu mimi nimevutiwa na wewe, we ni mtu mwenye roho nzuri, unapenda wanyama. Moyoni mwangu nasema mimi natoka Tanzania enda kuishi na mtu ambaye anakaa Texas kufuga kuku.
Na farasi.
Na mnalala na kuku.
Analala na kuku mpaka yale matengetengele yake yale majani majani yale amemwekea hivi amelalia pale. Nikasema si tutapata na utitiri sisi wote jamani. Basi yule baba akaniambia subiri. He, nikaa nasubiri. Sasa wakati anaambia nisubiri, mimi nilikuwa kuna kitu nakifanya. Yeye alikuwa tayari kashakuja kwenye kamera ananionyesha ana nyoka wa kijani na mweusi kamviringisha kwenye mkono, ananiambia unaona? Nilipiga kelele. Baadaye nikajishtukia, nikamwambia, akaniambia vipi unaogopa? Nikamwambia napenda. Yaani anameremeta na rangi nzuri, lakini nimeogopa. Sikutaka akimbie kwa sababu kwanza kutafuta mzungu mwingine ni kazi kumpata. Mpaka uje upate.
Kwa ilikuwa shida yako at that time, shida yako ilikuwa ni mzungu tu.
Shida yangu ilikuwa mzungu. Sasa alichonitibua kunionyesha nyoka.
Mhm.
Nitaenda nitavumilia. Kanionyesha nyoka, akasema Mungu wangu nisaidie mimi. Tukaongea naye pale, akaniambia, nikamuuliza unafanya kazi gani? Akaniambia kwa sasa sina kazi, ya wanyama nakaa nao. Nikajiuliza huyu mtu hana kazi. Nikamwambia nionyeshe nyumba yako inavyofanana. Akanionyesha nyumba yake. Ndugu yangu, ni nyumba mimi sioni kama kuna jirani pale, nahisi yuko porini yule baba. Ananionyesha hivi kaza simu yake, nikamwambia nimependa nyumba yako, mimi napenda kukaa sehemu ya porini, sehemu kama hizo. Hasa nikamkombisa, akaanza kujisikia vizuri. Okay, yeah. Unapenda mwanaume aina gani? Napenda mwanaume kama wewe. Alikuwa hajipendi, yuko tu na mandevu hivi. Ukija haraka haraka usema Osama, yuko na mandevu, hajipendi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na shida ya mzungu, nilikuwa namuona yeye ni handsome, yeye ni kila kitu, yani ni mzuri nishapata. Akaniambia hapo tutaongea baadaye. Nikamwambia haya, nikakata simu. Ile simu nilivyokata, nikatia block, nikatulia. Nikasema mimi huyu mzungu simtaki hata kumuona. Siwezi kuishi na mtu ambaye anafuga nyoka na mautitili utitili ndani pachafu pachafu vile, siwezi. Nikaa nimekata tamaa. Nikafuta date app zote. Nikasema hili jambo hapana. Sasa wale watu wale wa TikTok wanapoposti wako na wazungu wao wanakwambia mimi leo inaniuma.
Mhm.
Nasema mimi nimekosa nini? Kwani mimi na kitu gani? Mbona mimi ni mweusi tu? Kwani wazungu wanapenda wanawake weusi? Mimi tu weusi nikaa sana. Naangalia wale wadada wana vitu gani wanavyo na mimi niige ili na mimi nipate. Nimechoka.
Mhm.
Nikiangalia wanasuka hizi nini kama dread zile.
Mhm.
Nikaingia mpaka kuulizia dread bei gani ili nitafute nisuke na mimi mzungu kwa haraka. Nikiangalia wanapokwenda kukombati, mtu anaenda airport na mzungu wake anakuja anakumbatiana, na mimi natamani lini na mimi nitapata mzungu afanye vile na mimi. Wanaenda huko majuu, nasema mimi natamani kwenda majuu, na mimi sipati. Nikatulia. Ukiwauliza DM, of course wengi wanaringa. Mimi nilipata tu kwa uwezo wa Mungu tu alinipatia, nilipata tu.
Mhm.
Ulipataje? Mbona mimi wa Mungu anipi? Nilipata tu, nilipata tu. Sawa, haina shida. Nikasema hapa nifungue tena desktop nyingine, nitapata mzungu mwingine. Sasa nikawa na ile imani. Sasa wakawa wanatufundisha huko kwenye TikTok, ukiingia weka picha hii, weka picha hii, weka picha hii. Nikatafuta picha nimepiga kembamba picha yangu, nikasema hii itamvutia mzungu, nikaeka hapo juu, nikaandika na maandishi yangu. Nakumbuka sikuandika mtoto wangu sikumwandika kwanza, sababu wengi tunaopatana nao wakijua una mtoto anakuacha, anakwambia mimi sitaki mtoto.
Mhm.
Nikakaa nasugua sugua huko nasumbuka sumbuka kwenye date hapo, nikaja nikapata mzungu mmoja, si mzungu, ni Black America. Sema si tunaita mzungu kwa sababu hayuko Afrika.
Mhm.
Nikampata huyo baba. Huyo baba akasema chukua namba yangu. Sasa nilikuwa nishagaa namba kama pipi, sasa nimechoka. Chukua namba yangu tuwasiliane. Nikampa na mimi namba yake. Nikasema huyu na imani atakuwa yuko serious, japo ni mtu mzima. Sasa huyo baba akanipigia video call, alikuwa yuko ndani ya gari. Kitendo cha kucheka tu nimemchekesha. Kuanzia msalaba hapa mpaka huku peupe, hana jino hata hili. Hata moja. Picha alipiga kanuna hivi kama passport size, nikajua baba nimepata, kumbe kaficha makucha yake. Basi nikiongea naye nikijichekesha naye akicheka, akicheka yeye mimi nguvu sina. Lakini ni pengo.
Nikamuuliza unafanya kazi gani? Anasema yeye anatibua vyoo hivi, zibua zibua vyoo ndo kazi yake. Yuko Georgia.
Mhm.
Nikamwambia sawa, sio mbaya, lakini ya yale mapengo yako huku mengi, mapengo unayo na ni mtu mzima. Yaani kasoro hizo sana nitavumilia utu uzima na mipengo, nivumilie vipi mimi? Si aibu nikikutana kwa mamangu, mkwe wako huyu hapa, mkwe anacheka, hai mama si anachoka na kuchoka. Basi
Oh my God.
tukachukuana sisi. Oh, tuwe tunawasiliana tujuane. Nikamwambia sawa, tutawasiliana tutajuana, haina shida. Nikampa muda wangu, tukawa tunachati kila siku kila siku. Siku hiyo akaniambia naenda kwa ndugu zangu na itabidi nikupigie video call waone ndugu zangu. Nikamwambia sawa. Kweli alienda kwa ndugu zake, nikawa naona jamani, hao ndugu zake hawana hata adabu. Kwanza ni wanene wanene, sijamwona hata mwembamba, ni wanene wanene, utasema wanakula watu, ni wanene wanene. Wakikusalimia tu wanaongea haraka haraka haraka, na mimi niko na shida kwenye lugha ya Kiingereza.
Mhm.
Kwa mtu ananiambia afu kuna neno ana kama anakutania, wanacheka wao. Mimi alijasikia hata moja limepita limetokea huku, wanaongea haraka haraka sana.
Mhm.
Wengine anakuangalia, anakujaji tofauti. Where you from? Where you from? You know, where you from? You from Africa? Africa? Yani anaongea ile haraka haraka.
Mhm.
Kanionyesha si ndo anakwambia huyu si nini dada yake walivyo walivyo ile familia. Mimi kwa kweli sikuvutiwa naye.
Mhm.
Nilikuwa nahofia sana. Wana tabia ambayo yani kwa mara ya kwanza lakini nikasoma tabia zao, si watu wazuri hivyo yani. Nikashindwa namna ya kufanya. Nikamwambia tu nimeona familia yako nimeipenda. Hasa mmoja akamwambiaje, na wewe utakubali kuolewa ukae afu uchukue miezi 6 upewe talaka? Sikujua anamaanisha nini. Mimi nikacheka tu kutokana Kiingereza ngumu mpaka uje unielewe. Kiingereza ni changamoto. Nikamwambia sawa, mimi nimeipenda familia yako, next time tuongee tena, saizi niko busy. Akaniambia sawa. Lakini kati ya kabla ya kukutana na wanaume, changamoto nyingi ninayokutana nao ni ile kuulizwa unafanya kazi gani, una mtoto. Ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa inanifanya nikose wazungu. Watu wanashinda kudate na mwanamke ambaye ameshazaa, wanadhani kwamba yule mzazi mwenzako bado utakuwa unawasiliana naye, utampa changamoto yeye. Ikawa ni shida. Na wengine kuhudumia mtoto ambaye sio wa kwake. Na hasa ukimwambia, akikuuliza kwamba una kazi, ukimwambia sina kazi, wanakuacha. Wanajua huwezi kudate na mtu ambaye kakaa tu ajishughulishi na kitu chochote, kwao inakuwa ni mzigo kwanza kukupa pesa. Inayokuwa changamoto kubwa sana. Na kazi zetu za Tanzania kama unavyozijua, kupata ni changamoto kupata kazi. Yaani ni kujuana ndio upate kazi. Na ukisema kama nilikuwa nafanya kazi Zanzibar, wanakuangalia mara mbili. Kule kwenye utalii wazungu wengi wana huyu kasha date na wazungu wengi. Ndio maana asilimia nyingi ya wasichana kama mimi tunadanganyaga uongo dhambi, tunasemaga tunafanya tu biashara ndogo ndogo.
Na hii kitu ni kwa watu wote tu jamani, wadada wajishughulishe. Huwezi kuingia kwenye mahusiano ukafanya mahusiano ni mtaji. Kuwa na kitu cha kujishughulisha inaleta heshima kwenye yale mahusiano. Mhm.
Nikaja kupata tena mzungu mwingine, ila huyo mzungu alikuwa na masharti.
Mhm. Mhm.
Aliniambia yuko lazi kunioa, yuko lazi kuja Tanzania, yuko lazi kuishi na mimi, atanifanyia kila kitu, lakini sharti ni hili, hataki mtoto na hataki mimi niwe na mtoto, yaani mimi anikute niko, yani niwe hivyo nisiwe na mtoto, hataki hicho.
Mhm.
Nikawaza kumficha mtoto wangu mimi ni kitu ambacho siwezi kwenye maisha yangu. Sharobaro wangu.
Baada ya sasa kuingia mtandaoni na kukutana na huyu ambaye ni mume wako, yeye uliamua sasa wewe kujiweka wazi, ulitafuta shughuli ya kufanya, ulimwambia kama una mtoto, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaona kwamba huyu sasa ni right person? Na je, maana wale wengine walikuwa wanasema hapa ndo tayari huyu ndo mzungu mwenyewe. Je, na ulipokutana na mume wako ulisema huyu ndo mwenyewe au ilikuwaje?
Okay. Mimi nilipokutana na mume wangu, mimi ile neno la kusema huyu ndio mwenyewe mimi sikusema, ila yeye ndo aliniambia alisema hivyo.
Mhm.
Umeona? Sasa nimekutana naye, niliangalia ile picha yake Kile nimekutana naye alikuwa na huku nywele kanyoa, hapa kasuka zimedondoka dondoka, afu kafunga na kitambaa. Nikasema huyu ndio wale wale wa nyoka.
Mhm.
Nilimjaji kwa kumwangalia usoni tu, yani ile picha yake, kumbe sivyo ndivyo alivyo yani.
Mhm.
Basi nikakutana nikaona picha yake sasa, nikawa naangalia profile yake, maelezo yake anataka nini. Aliandika kama jinsi mimi ninavyotaka, yani mimi nimeandika nataka ndoa hivi na hivi na hivi, na yeye aliandika hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa kuna ile data, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanyie finish. Wengi walijua hilo kitu na unaweza kukupatia mtu sahihi. Mimi naweza nikasema no, ni moja ya hiyo nchi rahisi. Yaani kufanyia finish kama unapenda mnyama hii, unapenda hiki, unapenda kutravel, unafanyia zile finish. Sasa mimi ile finish niliyoifanya ikamatch na yeye, tukaonekana tumematch, ikaonyesha match.
Mhm.
Ikaja swali automatic linakuja pale, unachagua la kumuuliza huyo mliye mechi naye. Mimi nikamuuliza swali, unaongea lugha ngapi? Mume wangu hakuchukua hata muda, akanijibu anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, Kiswahili na Kispain.
Mhm.
Nikashtuka kwanza, nikasema mzungu aliyefika Afrika simtaki, wanaijua hela vizuri sana, sitaki.
Mhm.
Lakini nikasema twende kazi. Nikaa na shida yake, anauliza jina lako nani la ukweli, sababu kwenye mitandao wengi ndio jina langu halisi, kasoro tu jina, nakumbuka jina sijaliweka lote full, nimeweka tu short la baba yangu.
Mhm.
Akanambia sawa, naomba namba yako ya simu. Nikamwambia siwezi kukupa namba yangu ya simu kwa nini, siku nimechoka. Nilimjibu mume wangu hivyo.
Mhm.
Na uzuri kwenye kujibu message, mimi kilichokuwa kinanisaidia mengine kama sijui ni Google Translate. Unatoa Kiswahili unapeleka in English. Ikawa ni njia rahisi yeye kunielewa mimi haraka. Akanambia sawa, nakupa namba yangu ya simu, naomba unitafute. Mimi nikamwambia sawa, nitakutafuta. Alivyonipa namba yake ya simu, nilichukua muda kumtafuta, nikawa sasa naogopa kwa sababu sitaki kupotezewa tena muda. Nikakaa nikasema ngoja nimtafute. Kuna mmoja ananiambia hebu mtafute, mtafute. Nikamtafuta, ile kitendo cha kumtumia tu ile hello, akanijibu kwa haraka, hey Jennifer nini, anajua kabisa. Nikamwambia unajua hii namba, najua hii namba ya Tanzania na kujua ni Jen. Sina namba nyingine ya Tanzania zaidi ya kwako, na sijakutana, yani sija kuchat na mtu mwingine wa Afrika zaidi yako. Nikamwambia sawa, haina shida. Kaa tuna chat, lakini mume wangu aliniomba picha zangu tatu. Aliniambia picha nitakazo kuomba hizo tatu, naomba unitumie picha ambazo umepiga ukiwa vizuri, sitaki unionyeshe matiti yako, unionyeshe maumbile yako ukiwa uchi. Nataka picha yako tu ambayo umepiga ukiwa sawa, na sitaki utumie filter. Mimi nikamtumia picha zangu tatu, nikamtumia. Nilivyomtumia zile picha akaangalia, akaniambia picha ya kwanza naweka kwenye screen saver, picha ya pili naweka kwenye saa yangu ambayo yana hii iPhone za saa, picha ya tatu nahisi nitakuweka profile picture.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini kwa haraka sana umeamua kufanya hivyo? Akaniambia hamna, nahitaji nikujue, ila nimependa hizi picha zako. Nikamwambia sawa, asante. Akaniambia na vile vile ningetamani kujifunza lugha yako Kiswahili. Nikamwambia sawa, utajifunza kidogo kidogo, nitakufundisha. Akaniambia ni sawa. Akaniambia je, naweza nikajua kuhusu wewe? I want to know about you. Nikafikiria, nikamwambia sawa, nitakwambia. Kwanza nikawa nawaza niseme na mtoto, niseme nini? Ikabidi niwe mkweli. Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa nafanya kazi Zanzibar. Sasa tumerudi sisi ndo wale ambao tulipata bahati mbaya kufukuzwa kazi, ila bado nasikilizia tena kazi. Kazi yangu nikamweleza, nilianza hotelini, nikamwambia tumezaliwa watatu, mimi ni wa kike peke yangu na ndugu zangu wa kiume wawili, niko na mamangu, babangu alishafariki. Maisha tunayoishi, nikamwambia kila kitu, lakini sasa nikawa najiuliza kwenye pale swala la mtoto, kusema niko na mtoto. Nilipomaliza kujieleza hivyo, nikamtumia ujumbe nikamwambiaje, kuna kitu nimekuficha lakini sitakwambia sasa hivi, nitakwambia baadaye. Akaniambia tu be free, ukiwa tayari utaniambia. Nikaona mwanaume mbona kama anakuja kuja hivi kama ni mtu sahihi na unaona. Akaniambia sawa. Baadaye kama akaniambia hii ni namba yako mwenyewe halisi na umesajili jina lako, majina yako nitajie yote ninataja. Alinitumia hela siku hiyo hiyo. Akaniambia hii pesa nayo kutumia tena, yeye ndo alinifanya nikaijua hiyo world limit.
Pesa ninayokutumia hii utanunua bando ili uwe online muda wote, nataka nikujue wewe zaidi, sitaki ukose online. Nikafikiria hii hela ninunue bando, maisha ya Afrika. Nilifanya shopping mimi, dagaa langu liko wapi, unga wangu uko wapi? Nikatoa tu 30,000 tu ndio nikajiunga kile kibando. Tuendelee kuendelea kuwasiliana sasa muda wote muda wote muda wote muda wote. Ikapita kama wiki moja, nikamwambia bwana, mimi nataka tu nikwambie tu kile kitu nakiona nafsi yangu inanisuta. Akaniambia niambie. Nikamwambia mimi nina mtoto wa kiume. Kipindi kile mwanangu alikuwa na miaka 5 I think, miaka 5, mwanangu ana miaka 5 wa kiume. Unajua lini akushangaa. Akaniambia ni sawa, ni mtoto, mtoto wako ni mtoto wangu. Nilibaki nikashangaa. Nikamwambia uko sawa kabisa na uko kweli, uko sure? Akaniambia mtoto ni mtoto. Akaniambia tu nitumie picha yake nimuone. Ikabidi nitumie picha ya mtoto wangu. Akamwangalia, akaniambia uko na mtoto mzuri, mimi napenda mtoto hivi na hivi. Nikamuuliza je, wewe una mtoto? Akaniambia mimi sijawahi kuwa na mtoto. Akaanza sasa kunipa historia yake sasa ya mahusiano yake. Akaniambia yeye aliwahi kuoa ila amepeana talaka na mke wake, alioa mzungu mwenzie. Huyo mzungu wake alikuwa ni ana matatizo kama ana bipolar hivi, muda yani kitu kidogo ana shauti, gombana na vunja vunja vitu. Alimvumilia kwa kuwa alimpenda, afu walioana. Na akaniambia ndoa yake haikuwa mibaraka kwa wazazi wake, hawakuibariki hiyo ndoa kwa sababu wazazi wake walimkataa huyo msichana, walimuona kama yuko sawa, ila yeye alimuoa akawa naye, hakujali wazazi wake wanasema nini. Afrika au nchi yoyote ambayo ni mbali na wewe Marekani, je, utakuwa tayari kusafiri kwa ajili yake? Akaniambia why not, kama yuko serious na ana malengo na mimi na namuona yuko sahihi kabisa na mwanamke anayemtaka, nasafiri.
Mhm. Na kingine nikuulize, alivyosema anazungumza Kiswahili, ni kweli anazungumza Kiswahili?
Nikamuuliza tena. Of course anazungumza Swahili ile ya Kenya, yani sio kwa Kiswahili mambo poa, unajua kusalimia Kenya
Ah, kidogo ile tu ya kunywa kuombea maji.
kwa sababu alipata girlfriend wa Kenya long distance, naye hawakufika popote, waliachana kwa sababu msichana alikuwa ni muongo sana, afu anapenda pesa. Kwa alimfundisha viwili vitatu.
Okay, sawa. Okay, sawa, ehe.
Basi kwa sababu yeye ametendwa, na mimi nilikuwa nataka nipate mtu ambaye kama yeye aliyeumizwa ili tuweze kuwa pamoja.
Mm. Okay.
Haya, yule akaenda akawa ananiambia, je, na wewe ukipata mzungu utampenda?
Mhm.
Nikamwambia ndio nitampenda, kwani mzungu si rangi tu, naye ni binadamu kama mimi, nitampenda na nitakuwa naye.
Mhm.
Kweli una nia ya kupata, unataka mume? Nikamwambia ndio, nataka mume. Akaniambia hutaki mwenye hela tajiri? Nikamwambia ah, pesa tutatafuta wote,
Mhm.
tutatafuta wote. Au utafuti mtu kwa sababu upate visa kuondoka? Nikamwambia hapana, siko hivyo, mi nataka tu mtu sahihi. Akaniambia sawa, haina shida. Tuka sasa tunaendelea kuwasiliana, huwezi amini, almost mwezi mmoja tuko tu long distance. Akaniambia Jennifer, I think kama I like you. Nikashtuka, huyu I like you, mwisho wa siku ataniambia sasa vua nguo tuanze kuonyeshana.
Mm.
Lakini sasa nikamwambia tu sawa, asante. Huku nikawa nawasiliana na shoga yangu, naye anakaa Marekani, Indiana, anaitwa Mimi, namtaja hapa. Nikamwambia Mimi kuna mtu nimempata, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambiaje, nipe majina yake, muulize social security namba yake, tuingie tumkague, tujue ni mtu aina gani, na matukio huku Marekani au yuko sawa.
Mhm.
Sasa mimi nikawa nashindwa kumuomba ile, maana ile social security number ni ambayo haitakiwi kushare na mtu yoyote, ni siri yake mwenyewe.
Mhm.
Nikawa nashindwa. Akaniambia basi nitumie na picha yake, nikamtumia picha, akaniambia Jen, huyu mtu mbona anaonekana kama ni mtu mpole, mtu ambaye mbona hana mambo mengi, mbona mimi nahisi ni mtu sahihi kabisa, hebu nenda naye hivyo hivyo taratibu, lakini usiseme neno I love you. Kaza kaza, sikuona wewe ni rahisi sana, tulia, utamlipia na ada. Yaani akawa anajua majukumu yake. Hapo kaka watu sijamwambia kama nakupenda pia, nimemtulia tu kimya. Akawa sasa anakaa ananiweka kwenye misingi ambayo kama niweza nikavaa nguo ina mikanda afu inaonyesha hata hapa juu kidogo, anafoka. No, wewe Hutaki kuvaa hivyo, jiheshimu. Jiheshimu sana, naomba ujiheshimu vizuri. Watu wanamwambia network, sauti, oh my God.
Mhm.
Niendelee.
Ehe.
Akaniambia jiheshimu, uwe sawa, si na nini, kasa yale maisha. Nasema huyu ni mzungu. Sasa mzungu gani ananiweka mipaka hivi? Au mzungu Muislamu huyu? Mimi simuelewi.
Mhm.
Nikawa najua ukipata mzungu wa kukakaa uchi uchi hivi ni sawa la kawaida tu. Ndo anapopenda. Sasa ikawa kuna siku nikaa tumepigana video call, nikaa nataka nimchallenge nimuone. Je, ni kati ya wanaume wale wanapenda kukaa kupenda watu kufanya sex online? Nikamwambia leo, nikamwambia hivi, naweza nikakuona unapobadilisha nguo? Akaniambia what? Nikamwambia nataka tu nikuone unapobadilisha nguo. Mimi simjuagi mzungu ngozi yake inafaa. Sijuagi mnakuagaguaga vipi.
Mhm.
Akaniambia no, huwezi kuniona. Nikija tu Afrika utaniona. Hivi huwezi kuniona. Akachukua na kamera akashusha chini, nikawa naona juu ya paa juu.
Mhm.
Nikamwambia nataka kuniona mimi? No, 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 sijakuuliza kama nataka kuona. Hapana, sitaki, sitaki kabisa. Akasema ananipoteza kwenye yale mawazo yangu. Nikamwambia kumbe huyu kaka anajiheshimu. Kumbe kaka kuna kitu anakitaka, hataki si kunipotezea muda wangu. Nikamwambia sawa. Tukawa tumeongea kama imepita miezi mitatu I think imepita, hatujaonana sura, yani ile uso kwa uso.
Mm.
Nikaa sasa sitaki kumuuliza tena atakuja lini, sitaki kumuuliza wewe umepanga kuja lini. Siku akaniambia Jen, nafanya kazi, nataka nitafute pesa, nataka nije Tanzania sasa nikuone live. Yeah, it's okay, wewe nitafutie tu, nihitajie na jina la airport yenu, hivyo ndo nachokitaka. Basi mimi nikampa information zote zinazohitajika, nikamgaia. Wakati huo nikamwambia sasa tumeongea ndani ya miezi, wazazi wako sijai kuwaona kwa video call. Akanambia hata mimi mwenyewe mama yako sijai kumuona kwa video call. Nikamwambia mimi sijakuonyesha kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa najua tutafika popote, kwa nikawa naogopa. Akanambia nionyeshe kwanza wa kwako, alafu nitakuonyesha wazazi wangu. Nikamwambia basi nitumie picha yake. Akanambia mimi sina picha ya wazazi wangu, sina. Kwa nini huyu mtu aina gani? Sasa mimi nilitimiza ahadi. Nikamuonyesha mamangu kwa video call. Mamangu mimi Kiingereza ndo wale wale. Akamwonyesha mamangu, akampokea tu mkono, akamsalimia hivyo basi. Mama akaniuliza yule ni nani, nikamwambia rafiki, kwa sababu wa mama, kwa sababu jambo zuri huwezi kulitangaza kwa sababu nilikuwa sina uhakika, je, mimi na huyu tuko kwenye mahusiano? Ghafla mamake akaja, nahisi alimwambia tu, alimtambulisha, nikamwona mamake kwa mara ya kwanza na babake pia nikamuona. Nikapatapata moyo.
Mm.
Kasema huyu kuna sehemu tutaenda, nahisi kuna sehemu, kuna mahali tutafika. Sasa kumbe kipindi chote mimi naongea nacho, nikiwa mimi napendaga kuongea na vitendo, vidole nini, saa ingine naweza nikashika hivi, kumbe anaangalia vidole vyangu.
Mm.
Akawa anakadiria vidole.
Mhm.
Alinunulia pete kisiri siri, mimi sijui. Kanunua pete mbili. Kanunua pete ya ndoa na ya uchumba. Sina hili wala lile, mtoto wa watu. Tukawa tunaendelea kuwasiliana, ikapita miezi 4. Yule kaka akaniambiaje, akanisukumia sasa zile tiketi za ndege, akanisukumizia na ina booking ya hoteli, afu akanitumia na hela.
Mhm.
Nikamwambia hii pesa unatumia, nikamwambia pesa nimekutumia, utafute usafiri, ujipange, utafute kina hiki. Mimi nakuja. Akanitumia hela akaniambia naomba ukanunue suti, ununue na shela lako uvae. Siku utavaa siku moja, ambayo siku ambayo utaijua mimi nitakwambia lini uvae. Ila nakuomba ukafanye process za ndoa ya serikali kama unaweza. Nilichoka kwanza.
Mhm.
Mimi kweli cha usiku naenda kuiona ndoa mimi nilozalilika, nilionekana sifai.
Mhm.
Mimi na mzungu ndoto yangu naenda kutimia.
Mhm.
Nilikuwa na furaha sana, nikawa naongea naye usiku mpaka nikajikuta sana namwambia I love you. I love you.
Mm.
Akaniambia najua, najua unanipenda. Niliona kabisa macho yako naona unanipenda. Kasa unayo, natamani kumwambia mamangu, mamangu friji lake bovu.
Haligandishi.
Aligandisha compressor imekufa.
Kijiji kitajua. Nawaogopa maana alishanifanya mabaya, alishanichukuliaga wanaume. Naogopa.
Mhm.
Nikasema hapa nimwambie shoga yangu mimi ambaye yuko Marekani, nikamwambia shoga yangu na hivi na hivi, shoga yangu nakutakia kila heri, Mungu akusaidie hivi na hivi. Akaniambia uvae nguo hii, uvae, tafuta nguo za kama hivi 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 hivi. Nikamwambia sawa, haina shida. Haya, mpaka huyo bwana mimi nikaa sasa kwenda pale mambo ya nini ya Bomani kufanya process za ndoa, sijawahi fanya, sijui inaendaje. Nahitaji nimuulize mtu anipe mwongozo. Nikaa kuna shoga mmoja Mkenya, huyo dada anaitwa Teresia, Teresa I mean, something kama hicho. Alikuwa na mzungu wake mzee, naye alikuja huku Tanzania, alikuja kufanya process za ndoa wane huku kule, sijui ilikuwa kuna mambo gani, anajua yenyewe Kenya. Yule alinivunja mimi moyo sana. Hiyo naongea ukweli. Na maana kama mtu una jambo lako, kama unaamua kufanya lifanye kwanza, usiliongee. Niambia huyo mzungu kwanza kwanza, alafu pili anapaga dola ngapi? Nikamwambia ananipaga tu hela. Aishakununulia kiwanja kwenye maongezi yenu, sio nyumba. Nikamwambia sasa hatujafika mbali sana, naanza kuomba vitu vikubwa vikubwa vya nini, na mimi simuombaji hela, ananitumiaga mwenyewe. Mzungu wako sidhani kama itakubalika, huyo mzungu sio kabisa. Wewe mlie pesa, yani mchune pesa, pesa yake uchukue, ufungue DX, ulipie upate mzungu mwenye hela, mzungu mzuri. Mimi nikaa nimekata tamaa, nikasema huyu kwa nini kaniambia hivi? Alivyoniambia hivyo, mimi nikaenda nikamwambia tena shoga yangu yule ambaye yuko Marekani. Akaniambia we ni mjinga, we ni mpumbavu, umetafuta mzungu kwa muda gani? Kuna mzungu anaweza akakata tiketi ya ndege akaja huko. Nikamwambia, kaniambia nitaamini vipi kama tiketi ni ya kweli? Kaniambia huenda ni ya uongo. Wewe hebu, akaniambia Jen, jiamini wewe, jisikilize wewe, moyo wako unasemaje, jiamini wewe kisha ufanye, usisikilize mtu anakwambia nini. Hebu acha ujinga, fanya hivyo, wewe nenda huko Bomani, fanya hivyo. Nikaona alivyonielezea na yule alivyoniambia, nikasasa siamini tena nakula alichoniambia yule Mkenya yule dada. Ikabidi nimpigie mamangu mkubwa. Nikamwambia mama mkubwa, mama mkubwa ni dadake na mama, yeye walivyozaliwa mamangu ndo Fiji hana yeye Fiji lake afadhali nagandisha.
Mhm.
Nikamwambia mama mkubwa, mimi nimepata mchumba from America, ana Ohio. He, wewe umepata mtu wa huko? He, mwanangu utakuwa na hela. Mwanangu, neno mzungu ni neno kubwa sana. Nikamwambia mama, usimwambie mdogo wako. Ah, mimi namjua mdogo wangu friji bovu. Namjua, simwambii. Nikamwambia kwa tunafanyaje? Mimi nataka nifunge naye ndoa. Ndoa gani unataka? Sababu sisi ni Wasabato.
Mhm.
Twende Usabatoni, twende wapi? Nikamwambia mimi nataka ya Bomani kwa sababu ya Usabato ina process ndefu na watanikatalia kwa sababu yule sio Msabato. Inahitajika kwanza asome dini ile, wambatize kwa maji mengi, tuanze kujifunza ndoa, itachukua muda mrefu naye hataki. Akaniambia haya mwanangu, wewe nenda Bomani, mwambie akutumie pasipoti yake, mwambie akutumie divorce paper yake, akutumie wewe, nenda Bomani. Kama unaona uelewi, nenda kwanza ukapate process kule Bomani, alafu ndo rudi ufanye majambo lako. Nikamwambia mama asante, sawa, ukae kimya, usimwambie mama yako kwanza.
Mhm.
Msikia?
Mhm.
Nikamwambia haya. Mimi siku nakumbuka nilitoka siku ya Ijumaa. Nikapanda gari nikaenda Bomani, Boma Ilala kule. Nikauliza ofisi za mkuu wa wilaya, nikafika mule ndani. Nikamkuta mdada, nikamuelezea, nikamwambia mimi na sehemu sahihi. Akaniambia vitu ambavyo inahitajika niwe navyo. Akaniambia niwe na passport size ya yule mwanaume, niwe na passport size ya kwangu, na passport ya kusafiria yule mwanaume kopi yake niwe nayo, na divorce paper niwe nayo.
Mhm.
Alafu nizilete hapa na mimi na ID yangu, yani ya NIDA. Sababu pale nikawa ananiambia mimi nikawa nimeziandika. Nikampigia mume wangu saa hiyo hiyo, nimetoka tu pembeni, nikamwambia vitu vinavyohitajika. Akaniambia sawa, nitakutumia. Mume wangu alinitumia mpaka makaratasi ya grupu lake la damu alinitumia, alinisukumia makaratasi mengine hata alikuwa hayahitajiki. Ndio nikajua kaka kweli anataka ndoa.
Mhm.
Alinitumia kila kitu, akaniambia nakutumia hizo vyote vinavyonihusu mimi, najua utakuja utahitaji baadaye.
Mhm.
Mimi nikamshukuru. Kwa hiyo nikaenda stationery ninayofanya mimi, sikuenda stationery ya pale nyumbani kwetu, umbea mwingi.
Mhm.
Nilienda ya Banana kule.
Mhm.
Nikaenda Banana, watu wanijui siwajui, nikatoa kopi zile nikawa nazo. Kwa hiyo Jumatatu Nikapeleka zile, wakanipa fomu niandike majina ya babake, mama yake, nini na yeye mwenyewe hivi na hivi. Nikazijaza ile fomu, mengine nikaa sijui, nampigia hapo hapo ananitajia alikuwa kazini, lakini wanakuambia hakuna mwanaume mbele ya mwanamke ampendaye, hakuna.
Mm, exactly.
Kwa alijifanya kama anaenda chooni ibadi apate kunisaidia mimi kwenye zile karatasi nijaze.
Mhm.
Nikajaza, nikaambia nazipeleka, nikapeleka kwa yule kaka anaitwa mwenye nilimkuta anaitwa Beni pale mambo ya kufunga ndoa, akaniambia hapa kinachofuata siku ya kulipia utakuja kulipia siku ambayo tarehe ambayo kesho, yani tuseme nalipia leo, kesho tunafunga ndoa, nataka nilipie.
Mm.
Nikamwambia ni shilingi ngapi? Akaniambia ni 50,000. Mimi yule Mkenya aliniambia inakuwa ni very expensive, na hisi itakuwa ni, nikasema mbona yule kaniambia hivi na huku nimeambiwa hivi.
Mm.
Nikasema ni nzuri kwenda mwenyewe. Basi nikarudi zangu nyumbani, nikampigia mamangu mkubwa, nikamwambia asante ushauri alionipa, nimshukuru. Akaniambia kaa nalo rohoni mwanangu. Mamangu nampita simwambii kitu.
Mhm.
Sasa akawa ananiambia, wewe mbona siku hizi sikuelewi elewi hivi? Kama mtu ambaye una makaratasi makaratasi mengi, unataka kuuza nyumba yangu? Eh? Nakuuliza ukiniuza. Sasa haelewi.
Mhm.
Na mimi nacheka tu namwacha. Sasa ikawa mamangu mimi kuna changamoto alikuwa ananipa kipindi na ni maana nilikuwa sijaelezea kipindi na chat hizi date app na kaaga sebleni pale, maana switch yangu ya chumbani ilikuwa mbovu, inabidi nitoke niende sebleni, ni simu yangu ilikuwa inasumbua chaji. Ninavyoongea vile na mzungu, ile sauti anakuja, wewe nipigia kelele, wazungu wenyewe kazi ya kuongea nao, dola sioni hata dola moja ya Juma na dola, najua dola moja kama milioni, dola moja sioni, una kazi tu kuongea kunimalizia tu umeme wangu na mikelele tukalale. Kwa nikawa napata changamoto, inabidi nikipigia simu sauti yangu inakuwa ya chini, naongea, sitaki nimpoteze huyo mzungu.
Mhm.
Basi ndo tunaendelea sasa kwenye ndoa. Nikamwambia mume wangu tayari mimi nishamaliza, akaniambia sawa, nafika. Nakumbuka siku hiyo mume wangu alifika, alikuja mwezi wa nne mume wangu fika mwezi wa nne mwanzoni mwanzoni, ilikuwa tuseme ilikuwa kinaenda kama mwezi wa tatu inaenda kuishia kuingia mwezi wa nne ya alivyofika, nikaenda airport kumpokea, nikavaa tracksuit yangu kama naenda jogging
Mm. Mhm.
huku kwenye nilikaa nimebeba uzuri, nilikuwa alichoniambia ninunue shela, nilikuwa nimenunua mimi. Ni mwanzo nilipenda shela jeupe, baadaye nikagairi nikapenda shela rangi nyekundu, nilishona tu mwenyewe.
Mm.
Unajua tandika pale pesa yako, tunafanya kila kitu haraka.
Mhm.
Nikaeka kwenye mfuko ambao yule wa suti, nikaa nimebebelea mkononi na begi langu la nguo nimeweka nguo zangu za kwenda kukaa naye hotelini.
Mhm. Mhm.
Niliacha kwenye pikipiki, ilikuwa nje kabisa, pikipiki haziingie airport mule. Nikaa nimekaa na chati naye, umefika pia, ananiambia nimeshatua
Mhm.
na niko hapa mapokezi, na niojioji, anakwambia ngulia mzungu mnene afu mrefu.
Mhm.
Nikaangalia picha yule kaka na yule mzungu anayekuja mbele yangu, mbona vitu viwili tofauti?
Mhm.
Nikasema mimi nimepigwa.
Mhm.
Kumbe mume wangu alikuwa nyuma ya yule mzungu.
Mhm.
Nikabidi niangalie chini, sitaki anione kama ndio yeye hilo baba, sitaki. Nikaa nimeinama chini na mabegi yangu.
Mm.
Ghafla nasikia Jennifer. Nilianza kuangalia chini ya miguu, nasonga mpaka juu niangalie hilo bonge ndo limekuja kwangu au ni nani hilo?
Mhm.
Kuangalia mtu ni mwembamba tu kawaida.
Mhm.
Hai, kanipokea, yani yeye alinikumbatia kwanza kunibusu, mimi tu nimezubaa. Ni moyoni mwao nasema Jeni, Jeni, finally umeshika ngozi nyeupe, finally uko na mzungu wako na wewe watakukoma huko mbele. Mungu akakutendea miujiza jamani, cha usiku naenda kuolewa wewe.
Mm.
Nikampokea mimi mzungu wangu, nimemkisi vizuri, nakwambia na mimi vile vile, nikasema sawa. Akanambia umekuja na gari? Nikaambia hapana, sija na gari, nimekuja na pikipiki.
Mhm. Wow. Mhm.
Akanambia no, mimi sipandi pikipiki, naomba request gari ije itubebe.
Mm.
Tuka request boti, boti inakubali, lakini kuingia mule iruhusiwi, tuna cancel.
Mhm.
Ikabidi tuchukue taksi ya mule mule airport.
Mhm.
Tukachukua pale taksi. Sasa wakati natembea na begi langu, mume wangu ananitizama,
Mhm.
akani surprise, will you marry me?
Kwa hiyo ulivalishwa pete airport.
Nilivalishwa pete my dear. Jamani, mimi sijawahi kupata mwanaume nipigie magoti anivalishe pete. Alafu sijui hata ni mkono gani, kidole gani tangu nizaliwe kutoka kwa mamangu, maana sijawahi fanyiwa hayo mambo. Nikabaki tu nashangaa shangaa. Basi nimefika hotelini akawa yeye amechoka. Akaanza kuvua viatu, kavua shati, kavua suruali, kabaki kama alivyozaliwa. Yaani mtupu. Mimi sasa kile kitendo nikashangaa, unajua Waafrika sisi ndo mmekutana kwa mara kwanza, kuna kaibu fulani mnakuwa nacho. Mmoja ataenda kuvulia nguo chooni au vipi, lakini yeye kanivulia mbele yangu hajaogopa. Nikabaki namwangalia, huyu vipi? Mbona kanifanyia hivyo? Akaniambia babe, nikamwambia yes, naenda chooni kuoga. Twende tukaoge, acha nguo kupanga. Nikajua ile pete ni njia ya kuniconvince mimi kujiamini kama ni wa kwake, ili ni hata kiniomba mwili nisishindwe, kwa sababu nishaona sina pete ya uchumba. Ndio maana nikawa na msimamo. Basi nikaenda naye, akaniambia tangulia, nikaenda sasa nikawa nimevua nguo, naenda chooni na mimi kama nilivyozalia, nikaa sasa naziba huku mbele, naziba na matiti hivi. Aliniangalia tu akaniambia kama unataka uoge peke yako sawa, mimi namaliza natoka. Nikamwambia tu no, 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 niko sawa, niko sawa. Akaniambia. Nikaoga na yule ni mwanaume bwana. Hawezi kuwa kwamba ni mwanaume ana hisia na ukiangalia ni muda mrefu. Kaa naona kabisa dalili zake, nikaambia kaa naogaoga la kaka, naambia naomba nitoke chooni mimi nimemaliza. Akaniambia sawa, it's okay. Tukatoka chooni. Akanishika mkono nikiwa vile vile sina nguo hata moja, naye hana nguo. Akanishika mkono akaniambia, Jennifer, sitofanya chochote na wewe mpaka pale nitakapokuoa. Kama unataka hivyo mimi nitakuwa tayari. Naona kabisa una hofu na mimi, nitakuacha. Nikajua ni maneno tu kama wanaume wengine wanavyoongea kukuvutia tu ili usiwe na pressure. Tukatoka tukaenda kula dina huko, tukarudi, akaniambia nimechoka, nataka kulala, inabidi tulale. Sasa tukawa tumeongea ongea hivi na habari za huko tunajua tena. Akaniambia haya, tukaingia kulala. Kulala, yule mwanaume mimi alinipa mgongo, hakunigusa. Sasa mimi kwa kuwa nina ugumu wangu wa miezi na miezi, sasa mimi ndo nilikuwa nahangaika kumwambia, anashindwa. Narudi tena, nageuka, narudi tena. Akaniuliza uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Hauna shida yoyote? Nikamwambia hamna shida. Akaniambia sawa, naye akageuka nipa mgongo. Nikainuka mpaka nashuka, nikakaa chini kwenye kiti, kwenye kitanda, nikawa namwangalia. Moyo mmoja ananiambia mpe tu, we mgee tu, haina shida, mpe, sababu mwenyewe vile vile unahitaji. Moyo mwingine unaniambia we, ukishampa huyu amekuacha. Sasa nikawa niko hivi, sielewi. Nimekaa zangu, nikaamua tena nilale. Nalala, yeye akainuka akaniambia, baby, kama unaitaka chukua. Ndio wengine, kama unataka chukua. Alinisoma mimi tena, no no no, unajua ndo mara kwanza nalala na mzungu kitanda kimoja, kwa hiyo siamini kama mwanaume nampenda mkutana naye, najieleza eleza. Akaniambia unanidanganya. Aliniambia hivi, wewe unanidanganya. Nikama mimi nakudanganya? Akaniambia macho yako. Na mimi naanzaje? Nishajiwekea kimsimamo changu kwamba sika asubuhi haifiki nahangaika. Nikasema a, mimi ni nani? Kama ataniacha aniache tu, si nilimfakamia baba wa watu.
Umetisha.
Nilimfakamia baba watu, nilishindwa mimi kuwa na msimamo, uongo sana. Sasa nilichokuwa nashughulika na yeye na lile tendo, akili yangu ilikuwa inakuja vitu viwili: visa, kuwa na maisha mazuri. Kwa bora ni perform vizuri ili huyu mzungu mimi anipe visa.
Oi, eh. Ehe, akili nyingine hiyo mbovu eh.
Wanasemaga kwamba wanaojua hayo mambo ni watu wa Tanga, si watu wa wapi. Hayo mambo hayana kabila. Hayo mambo ukiweka hela tu pale unajikuta unajua. Nilishughulika na yule baba, nilivaa bendera yangu ya Tanzania ili aijue Tanzania hatutoki watu ambao ovyo ovyo, tunatoka wanawake tunaojiweza kwenye swala hilo.
Baada ya hapo lakini mama hukumwambia kama unaenda kuonana na mgeni, unaenda kupokea mgeni?
Aka mama nilimwambia naenda Zanzibar kazini.
Oh, okay, sawa. Na mlikaa hapo kwa muda gani mpaka sasa mkaenda kufunga ndoa?
Tulikaa hotelini tulikaa kama wiki moja, ambayo wiki moja ilikuwa na tuseme tarehe 4 mwezi wa 4 ndio ilikuwa ndo siku yangu ya kufunga ndoa.
Okay, sawa. Na sasa wazazi walijua lini wakati wewe unaenda kufunga ndoa? Maana tarehe ya ndoa tayari una wazazi, sasa uliwapa taarifa lini?
Mzazi wangu nimempa taarifa kesho mimi naolewa.
Na akasemaje, alipokeaje?
We mshenzi mkubwa wewe, mtoto ni mchawi, si bure. Swala la mzungu swala kubwa, anashinda kuniambia mimi. Haya, anakupa shilingi ngapi huyo?
Mambo maana kila sehemu history yako tokea mwanzo mpaka mwisho hapa ni kila sehemu kulikuwa kunahusishwa masuala ya pesa, masuala ya kufanyiwa mambo makubwa na mzungu, na sasa hivi wewe umeolewa kweli na mzungu, mkafunga ndoa, ni jambo la heri. Je, masuala hayo watu bado na imani, watu wa nyumbani wanataka wafanyiwe mambo makubwa na huyu mzungu. Wewe unalielezeaje hili swala?
Mimi kwanza, jambo la kwanza naweza nikasema ukipata mzungu, cha kwanza usiweke kitu pesa, usiweke mambo mazuri, muonyeshe upendo. Naamini kwamba kama mwanaume anayekupenda na anayekuwa ana malengo naye na anakutaka, anayekuhitaji, umfundishi kuhusu swala la maendeleo, kuhusu swala la pesa, yeye mwenyewe atalifanya. Na kitu kingine, sisi ambao tuliolewa na wazungu hawa tunapata tabu kwa wazazi. Yaani mama yangu naweza nikamzungumzia, maana ndio mtu ananipa heka heka. Wewe ukiolewa na mzungu, wewe hauna shida, wewe hujawahi kukosa hela, wewe nchi yote ukiamua kwenda hata sasa hivi unaweza ukaenda. Ndivyo watu wanavyofikiria. Na ndugu, kipindi cha nyuma siko na hayo maisha, nilikuwa sikumbuki kwenye msiba wala sherehe. Sasa hivi nakumbuka kwenye misiba, sherehe, vikao, kuchanga michango, napigiwa. Hawajui mimi nyuma nakutana na vitu gani. Uzie wewe mke wa mzungu unapungukiwaje 100? Sipewi. Au naweza nikapewa kwa sababu ili next nije ni
Okay. Na wewe mwenyewe binafsi yako unajua, unasema siku ile ambayo unampa mzungu vyote ile siku. Unasema mimi mwenyewe pia ni Mtanzania mzuri tu nawakilisha nchi. Unasema kichwa chako kilikuwa kinakwambia hela, kujengewa, si kufanyiwa mambo mazuri, ndio kichwa kilikuwa kinawaza hivyo. Baada sasa ya kupata ndoa, sasa baada ya kupata ndoa, hayo yanaendelea bado unayawaza hayo hayo au bado umeshusha expectations zako?
na ndoa niipate haraka. Baada ya kupata ndoa na kuishi na mume wangu, kusema kweli, nampenda kwa dhati, sifikirii tena hela mimi, sifikirii kwa sababu naishi maisha ambayo ni ya amani. Ndio kitu sasa hivi napata amani. Nina amani na furaha na mapenzi ya kweli niko nayo. Kwa hiyo yale
Baada ya kupata ndoa, hayo yanaendelea bado unayawaza hayo hayo au bado umeshusha expectations zako?
baada ya kupata ndoa na kuishi na mume wangu, kusema kweli, nampenda kwa dhati, sifikirii tena hela mimi, sifikirii kwa sababu naishi maisha ambayo ni ya amani. Ndio kitu sasa hivi napata amani. Nina amani na furaha na mapenzi ya kweli niko nayo. Kwa hiyo yale yote yale yalikuwa ni mambo ya kushikiwa akili kwanza na watu, nilikuwa si kitu naambiwa hiki fanya hiki, nashikiliwa na watu, lakini sasa hivi ninajiongoza mimi kama mimi, kwa sababu niko na mzungu naishi naye, najua changamoto yake, najua madhaifu yake, najua tabia yake, najua kila kitu. Kwa sasa hivi siwazi hayo tena.
Na ni ushauri gani ambao unampatia sasa msichana wa Kitanzania ambaye yuko huko anatafuta mzungu mwenye hela, muhonge, ampe mahela, amjengee nyumba, amnunulie nini, amfanyie nini? Unampa ushauri gani huyu binti?
Ushauri wa kwanza nampa, kwanza nitaongea kama fumbo, wanakuambia ni bora ugali chumvi wenye amani kuliko ugali wa nyama ukose amani. Ujue yule mzungu amepata vipi pesa yake mpaka amekuwa vile hadi ameamua kuwa na wewe. Umeelewa?
Kwa mimi ninavyoamini kwamba kwa wasichana kama sisi, kama unatafuta mapenzi ya kweli usiweke kwanza neno pesa. Wazungu sasa hivi wameshashtuka kama biashara sasa hivi. Mtu anafungua anakuwa na wazungu 10, anamtumia pesa, maisha yake yanaenda. Kwa hiyo jamani, kama msichana wewe binti sijui mdada unaitaka mzungu, usiweke kwanza pesa mbele. Wewe weka upate mtu sahihi wa maisha yako, yule mwenye hofu ya Mungu, ule mwenye upendo wa kweli, mwenye kujali wewe kama wewe na madhaifu yako na kuchukua kama wewe, lakini si pesa. Mimi siamini na kwenye pesa. Unaweza ukapata pesa, anaweza kakupa pesa, lakini usipate maisha ya kweli, ukapata ukuishi kwenye maisha ambayo ya nini, ya sheria. Ufanye hivi, ufanye hivi, kwa sababu yeye ana pesa na kuongoza.
Janga la sisi nchi ambazo hazijaendelea, sijui niliwekeje, lakini watu wengi wanadhani ya kwamba ukishapata mzungu basi maisha yako yamebadilika, unakuwa tayari tajiri muda mchache na nini. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba akishaona mzungu tu anaona pale ni pesa, ni mafanikio, ni maendeleo, ni vitu vya namna hivyo. Kwa asante kwa sababu wewe pia umekuwa muwazi tokea mwanzo, ulikuwa na mtazamo huo, lakini baadaye ukagundua kwamba huu mtazamo sio sahihi kabisa.
Na kitu chengine naweza nikasema watu wasiogope kwamba unatafuta mzungu ushinde kwamba sijui lugha. My dear, hakuna mtu ambaye alikuwa mbulula wa lugha kama mimi. You know what I'm saying, you give me here, come there, ndio nilikuwa mimi. Lakini mwanaume kwa kuwa alinipenda na alikuwa anahitaji kuwa na mimi, ni rahisi sana kuwa mkweli, kumwambia nini ambacho hukijui ili yeye akuelewe, aweze kuishi naye kulingana na madhaifu yako uliokuwa nayo. Usiogope, jitoe, sio kuwa mkweli, sema ulichokuwa nacho kwamba mimi nina mtoto, mimi niko hivi, usidanganye. Sipendi uongo my dear. Ukidanganya tu umekosa kila kitu, kwa sababu kitu cha kudanganya kimoja kwa mjamiti anaona huyu sio, kaweza kunidanganya nikiwa mbali, je, nikiwa karibu? Kuwa mkweli, usiogope kuhusu lugha. Kama haujui Kiingereza, ongea naye, na vile vile kama unataka msaada zaidi kuna Google Translate, download ile, ina lugha zote za kutafsiria, itakupa mwongozo mkubwa kama ilivyonisaidia mimi mpaka sasa nimepata Marekani wangu, tuko wote.
Okay. Na kingine wewe ni Msabato. Unajua Sabato imani imekuwa strong katika masuala mazima ya kiimani na familia yako ni Wasabato, obviously wako strict. Je, ulipokuja kusema kwamba unafunga ndoa ya bomani na haifati mwongozo ule wa Kisabato, wao waliipokeaje?
Kwa kweli haikupokewa vizuri kwa sababu mimi ni muumini wa Kisabato na ni babangu alikuwa marehemu babangu alikuwa mchungaji, ni mtoto wa mchungaji kabisa. Kwa kuna baadhi ya waumini walichukua
Okay. Mtoto wa mchungaji changamka eh. Ehe.
kuna baadhi ya waumini hawakumbuka. Kuna siku ilikuwa kwenda shuleni kwa mtoto wangu, mume wangu alisimama kama baba. Nilimwambia bwana, shuleni inahitajika wazazi wote wawili. Mwanangu hana baba, babake yupo kama hayupo tu, tuseme amekufa, tuseme ni hivyo tu. Akaniambia mimi babake, unasema nini? Ni babake, niko lazima hata kumwadopt awe mtoto wangu kabisa, ni babake, twende. Kwa mwanangu Nelvin alikuwa anafurahi, yuko pembeni ana baba japo mzungu na ana mama Mwafrika, kwa alikuwa yuko hivi, baba mzungu ana hela. Kwa kweli alinitoa machozi, yani ile heshima ya kunyanyasika kipindi cha babake na kuniacha na yule mtoto. Mwanangu alikuwa anauliza maswali kila siku, mama, mi babangu wapi mama, si nini? Nilikuwa amepata baba japokuwa si Mwafrika, ni mzungu, lakini anamlea, anampa mapenzi kama baba.
Mimi niseme asante sana, nashukuru sana kwa muda wako. Najua natamani nikualike tena, naomba tu siku nyingine utafute muda niweze kukualika tena uje tuweze kuzungumza mengi zaidi, na imani una mengi sana ya kuwafundisha vijana, kwa sababu wewe unaongea kutokana na experience, uliko njia zile ulizopita, makosa uliyoyafanya, na unaona kabisa kwamba haya yalikuwa ni makosa, huu ulikuwa ni utoto, huu ulikuwa ni ujinga jamani, ila sasa hivi mambo saa yako hivyo, mambo yako hivi, mambo yako hivi. Kwa mimi nimekupenda sana kwa ukweli wako, nashukuru sana kwa experience yako na hongera sana, na naomba siku nyingine uweze kuweka muda Niweze kukualika tena kuja kuzungumza, na nina imani siku nyingine pengine tutampata pia shemeji, kwa sababu pia anaongea mawili matatu ya Kiswahili, aje kutuchangamsha hapa kwenye ukurasa wetu.
Asante. Msijali.
Mpenzi wangu wa Dating Assistance, msisite kuendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Asante.
Tuendelee kukua zaidi, tupate watu wazuri kama Jen ambao wanakuja kuzungumza na sisi kiuwazi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuelimisha watu katika yale makosa ambayo yalifanya mtu mwingine asiyafanye. Na hivyo kama kuna zuri libebe, kama kunaona ambalo unaona halikufai liache, kuna mwingine ataona linamfaa atalibeba. Cha muhimu tu ni kwamba mimi naleta watu ambao sio wachoyo wa elimu, mwenye masikio asikie na mwenye akili aelewe. Naomba muendelee kusubscribe, nawapenda sana na niwatakie siku njema. Chao chao.